4-1, lakini hongera kwa kuweza kufanya save nyingi sana.
Nashukuru.
Labda wapi mlipotea mpaka mmeweza kufungwa magoli 4?
Wanasema mpira ni mchezo wa makosa. Tumekosea, wamepata nafasi wamezitumia. Tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia, basi wametuadhibu.
Ndio. Ndio. Kipindi cha kwanza mlifanya vizuri na umefanya save nyingi sana.
Ndio mpira.
Unadhani labda kadi ile iliweza kuwa destroy kwa namna moja au nyingine?
Ya sahihi, kadi imetuasili. Ni formula ya mwalimu kidogo imepotea.
Ndio.
Basi tumeshindwa, ndio mpira. Hatuwezi kulaumu sana, ndio mpira, ndio matokeo.
Ndio, bwana mdogo striker wa Yanga Mzize unamzungumzia vipi? Maana amekufunga goli 2 leo.
Sawa, iko vizuri. Iko vizuri. Aendelee kukomaa. Ndio mpira.
Ndio, unazungumzaje magoli yake ambayo amekufunga labda?
Ni ya kawaida, ni ya makosa ya mpira. Nimekosea, amefunga. Basi ndio matokeo ya mpira yanavyokuwa.
Ujumla kama mlinda mlango hapa na shaka unaona namna ambavyo kina wachezaji wa mbele wanavyocheza na baadhi ya maeneo ambayo unaweza ukasema yalikuwa sababu ya ninyi kuadhibiwa. Kwenye mchezo wa hii leo unaweza ukadhani ni eneo gani ambalo pengine Young Africans wamelitumia kama nafasi kubwa kuja kuadhibu nyinyi?
Siwezi kusema sana kwa sababu mwalimu ameona, benchi la ufundi niseme wameshaona makosa yetu. Basi tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi tutaifanyia kazi. Ndo mpira unavyokuwa.
Mchezaji gani ambaye leo amekuwa tishio kwa upande wenu kwenye safu yenu?
Hakuna, wote walikuwa vizuri, basi wameamka vizuri, Mwenyezi Mungu kawajalia wamepata ushindi, basi tumekosa nafasi wametumia, basi ndo mpira.
Kwa tunaweza kusema Yanga amebebwa na uzoefu wao.
Ya, ni sahihi. Na sisi pia ni wazoefu, ni mpira unavyokuwa. Mpira ni mchezo wa makosa, unapokosea basi mtu anakuadhibu. Basi ndo mpira fresh.
Ibrahim, mambo vipi bwana?
Shwari.
Pole kwanza kwa matokeo, lakini pia pole kwa kuweza kupewa kadi nyekundu.
Kama wewe, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama.
Kadi unaizungumzia vipi kadi yako? Manake ndio imedestroy timu, timu imeanzia pale kufungwa baada ya wewe kutolewa na kadi nyekundu. Kadi yako unaizungumzia vipi?
Siwezi ni kadi kwa kadi nyekundu rahisi kwa kutolewa, lakini yeye ndo mwamuzi ameamua iwe basi, sina cha kusema.
Unadhani alistahili labda kukuonya au ni kadi ambazo ya kwanza watu wanaonekana kama ilikuwa ize, ya pili ndo wanasema ilikuwa kadi? Wewe mtazamo wako unadhani ilitakiwa iweje?
Watu walivyoona wote ndo hivyo hivyo. Sidhani kama labda Kibwana angecheza vile angepewa nyekundu. Kwa kuwa nimecheza mimi Abrahamu niko prison ndo imekuwa vile.
Kwa maana yake unataka useme labda klabu ndo imesababisha vile pressure ya mashabiki labda wa Yanga.
So pressure, Yanga timu kubwa. Yanga timu kubwa. Kama nilivyokuambia, sidhani kama angecheza Kibwana vile angepewa nyekundu. Nimecheza mimi Abrahamu imepewa nyekundu. Kwa hiyo siwezi kujaji sana kadi nyekundu.
Abraham, kabla ya kadi nyekundu ulikuwa miongoni mwa wachezaji waliocheza vizuri hususan kwenye eneo lako ambalo ulikuwa unacheza. Unazungumziaje performance yako kabla ya kadi nyekundu?
Nimezoea kucheza hivyo, kucheza vizuri hasa nikiwa nacheza na timu kubwa kwa sababu nakuwa na morali kucheza na timu kubwa kama Yanga. Kwa hiyo inanipa nguvu ya kucheza mechi. Sawa.